Sasa kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu mizimu ni nini. Kuna baadhi ya watu hawaelewi kabisa kuhusiana na mizimu.
Tulikuwa kwenye mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni nafsi, na baada ya kusema kwamba mizimu ni nafsi ambapo inayekumba katika ndani ya jadi na hatimaye ikaitwa ni mizimu. Kwa hiyo tulikuwa katika ndani ya taratibu za kwenda kuiomba katika ndani ya mizimu hiyo.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wengine labda wangependa kukufafanulia, uwafafanulie vizuri kuhusiana na mizimu. Mizimu amesema inayokumbwa kwenye ajali, inayokumbwa kwenye ajali kivipi?
Kijadi sio kiajali, kijadi.
Okay.
Ni chimbuko ya mtu. Kama hivi ambapo katika ndani ya chimbuko hii umeniona hapa na mkuki. Katika ndani ya mkuki huu ninao ni wafarume ambapo ya watu wa nyuma ambapo waliokuwa wakishughulikia katika ndani ya shughuli hizi za tambiko. Kwa hiyo tulikuwa katika ndani ya kwenda kupitisha maombi hayo katika ndani ya jadi hiyo.
Okay, sawa. Chimbuko lake la mizimu ni wapi?